Lakini jingine tumeona kulikuwa na malalamiko labda kwamba nikiwa na Twitter, Instagram, Facebook unahitaji leseni. Hapana. Leseni tunatoa kwenye wale watoa huduma za maudhui mtandao ambazo kazi zao zinafanana na vyombo vya habari. Kwa mfano, online radio, online TV, hawa ndio tunawapa leseni, blogs. Lakini tunapokuja kwenye Instagram, Facebook, hivi vyombo ukiangalia madhumuni yake ni kubadilishana taarifa kwa ndugu jamaa, wanatumiana picha za video za mnato, una like kitu ambacho unakipenda. Kwa hiyo haikuwekwa katika misingi ya chombo cha habari. Kwa hiyo matumizi ya hizi Facebook, Instagram tunasema hayahitaji leseni. Tunachosisitiza kwenye kanuni hizi ni matumizi sahihi ya hivi mitandao ya kijamii, kwamba unapomtumia rafiki yako, unapotuma picha, zingatia maadili ya nchi na vile vile usimuumize au kumkashifu mtu yoyote. Kwa hiyo huhitaji leseni unapokuwa unatumia mitandao hii ya kijamii, kando ya yale niliyosema online radio, online TV na vingine kama blogs. Lakini vile vile tumeeleza swala zima la YouTube. Hii YouTube tumetoa semina kwamba hili ni kama kapu lenye uwezo mkubwa wa kuhifadhi vitu, na unapokuwa na wimbo wako mmoja unatumbukiza pale kwa kutumia kiunga link, sio kwamba unahitaji leseni. Vile vile tunakazia kwamba unahitaji matumizi sahihi, lakini kile chombo cha habari online radio, online TV wanapotumbukiza maudhui yao pale ya kituo na kuwa na kiunga maalum, kwa kweli hawa wanahitaji leseni. Na ndio maana inaishia kwamba mimi nataka kuanzisha channel ya YouTube. Je, unapoianzisha itakuwa kama chombo cha habari au ni wimbo wako tu unapeleka pale? Kama ita act kama chombo cha habari utahitaji leseni.